Halo mama mkwe, jambo. Mama mkwe, kwani haujawahi save namba yangu? Ni mimi son-in-law wako Anombi. Oh, ati ulidelete namba yangu. Mbona ulidelete namba yangu mama mkwe? Ati ni mwaka mpya so unajaribu ku cut off toxic people in your life. Mama mkwe, sasa mimi ni toxic aje? Na kupigianga simu za kiufala? Ah, pole pole. Ah, unajua mama mkwe, sometimes inabidi tu nikupigie. Kwa sababu unajua naishi na msichana wako na kuna vitu yeye unifanyia nyingine hazifurahishi. Mama mkwe, tusifikishane hapo pa kuni block sasa. Sasa ukini block, unajua sasa itabidi nimetafuta namba ingine tena nikupigie nayo. Lakini sasa utani block namba zote eh. Nataka tuishi aje? Anyway, mama mkwe, sasa nilikuwa nataka kukuambia unajua nini, nguo yangu ya ndani imepotea. Hiyo haikuhusu, lakini pia kuna venye nakuhusu kwa sababu unajua naishi na msichana wako tu. Watoto si unajua sasa wameenda shule, wako boarding. Sasa venye tunaishi na msichana wako ndio nguo yangu imepotea. Sasa nilikuwa nataka kukuuliza aje, huko kwenyu kuna mtu anafanyanga hii mambo ya chaka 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 chaka, yani namaanisha kwa calabash. Unaona ile calabash ile yenye chaka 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 chaka. Mama mke anamaanisha kuna kwenye huko mtu ana practice hii mambo ya uganga uganga na uchawi uchawi. Hakuna? Hata we mwenyewe ukijichunguza vizuri kabisa, hakuna venye unafanyanga hivyo chini ya maji kama baba mkwe ajui. Ah, mama mkwe, niambie tu vizuri. Okay, niambie tu basi, sitaambia mtu. Oh, hakuna. Unajua nilikuwa nashangaa sasa, mbona nguo yangu ya ndani inapotea na tuko tu na msichana wako tu wawili kwa nyumba. Sasa nilikuwa nashangaa ama ameenda kunifanyia ile kitu. As in, nasema ama labda ameenda kuniroga. Sisemi ati yeye ni mchawi, lakini nikuulizia tu. Unajua at least ni vizuri niulizie. Ndio yakinikuta ndio at least nikuwe niko aware. Unajua sasa nikikuwa wazimu haitakuwa mzuri, haitakuwa picha mzuri. Ati mimi ni wazimu tayari. Ah, mama mkwe, sasa hii mambo mbona unanitusi tu hivi na ni mwaka mpya? Anyway, sasa ndio nilikuwa naulizia tu hiyo maneno. Sasa he. Unajua anaweza niroga. Msichana wako anaweza niroga tukakwamana na mtu. As in kukwamana ile kama unajua unaweza salimia mtu alafu mkwame. No, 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 si mambo ingine. Yaani unaweza salimia mtu alafu mkakwamana, unaona? Sasa hiyo ndio wasiwasi yangu tu. Ama unaweza kukwamana tu na mtu. Unaona sasa kama hiyo salamu inaweza kuwa kukwamana by accident. Ati hakunanga kitu kama accident. Sasa unajua mimi maisha yangu iko hatarini. Sasa ndio nilikuwa nataka tu kujua. Mama mkwe, sasa mbona unaanza kunigombanisha tena? Fanya hivi basi, wacha tutaongea baadaye mama mkwe. Wacha tutaongea baadaye. Bye bye. Bye bye mama mkwe. Ah, watu ni kama wanataka kunimaliza haki. Hii.